Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sumu bado inazidi kuvujishwa, sumu bado inazidi kuletwa na Juma Lokole, kitu ambacho tulikuwa tukifahamu sana leo kimeanikwa hadharani, kitu ambacho tulikuwa tunaleta kigugumizi fulani hivi, lakini leo kimeanikwa hadharani live.
Sawa. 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 Sawa.
Juma Lokole anasema hivi.
Kustaajabisha kwa msanii Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu ama Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond, kwa sababu Zuchu binti mzuri, mrembo, mdogo.
Hey, Juma Lokole anayumba.
Wanageuka.
Anasema eti sio kitu cha kustaajabisha Diamond kuwa na Zuchu, wakati mwanzo alisema kwamba Diamond sio kichaa kiasi hicho, aache wanawake wote aende kwa msanii wake.
Diamond Wote akamchukua kwa msanii wake.
Vipi?
Eh?
Wana mahusiano kivipi?
Eh?
Au si mahusiano ya ndugu hapa?
Ya, kweli kwa sababu mahusiano kwamba ni mahusiano yapi?
Athibitisha kabisa. Yapi?
Ya bosi, mtu na bosi wake pia ni mahusiano.
Ehe.
Oi.
Mahusiano, wapenzi.
Wapenzi kabisa.
Wapenzi.
Eh.
Kama alivyokuwa Zari Bosi Zuchu.
Zaribo
Huyu Dida naye bwana.
Yaani
Haamini eti kwa Zuchu yupo kama alivyokuwa Zari.
anataka kama ilivyokuwa Tanasha, kama ilivyokuwa Wema. Hivyo hamna tatizo. Hatari sana.
Hatari. Hatari.
Huyu Zuchu.
Yes, eh.
Yaani kama alivyokuwa Tanasha.
Yala.
Yeah, kama Tanasha.
Naiomba serikali
Eh, sasa
Kijana apelekwe mbali.
Eti kama ilivyokuwa kwa Tanasha.
kijana apelekwe mbali. Huyu Zuchu.
Yes, of course. No.
Hatari sana.
Hao waamini.
Ndo mwenyewe mpaka sasa sijaamini kama Zuhura amechukua nafasi ya mabinti wote ambao walikuwa wanahisiwa waweza kawa na Mondi.
Ya Zari the Boss Lady.
Shade Blue kutoka Rwanda, Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya, Hamisa Mobetto kutoka Tanzania, Zaize Bossedi kutoka Uganda na wengine wote kutoka mataifa.
Kuna yule nani kutoka Germany.
Nani?
Yule mwingine yule sijui Uingereza sijui wapi.
Nani huyo?
Si yule nani yule
Francia.
Francia.
Mara wewe sema mamake, si mamake na Francia, si ni Francia mwenyewe. Unaona? Mabinti wengi sana na wengine pia wako bongo bongo hapa walikuwa wanasifiwa kama ni wanawake wazuri, wanamfaa Diamond, lakini Diamond yeye amemuona
Na MWIJAKU alishawahi kutamka kitu kimoja kwamba Diamond atakuja aoe mwanamke ambaye hamkuwahi kutarajia.
Kweli. Kwa Zuchu kama ni kweli, lakini kwa sababu hajaoa, hatuwezi kwa confirm kwamba yes ameoa si nini.
Hata kama wana mapenzi wanaweza sifike kule.
Yeah, unaweza kafika kwa sababu tu unakuta kuna kudeti. Kuna mtu unakuwa tuna mahusiano naye lakini plani zako sio za kuwa naye huyo katika maisha yako. Kwa hiyo nayo ipo tuielewe. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba oh ni nini? Diamond akaja akabadilisha upepo angani kumbe anatoa albamu.
Yeah.
Mkuta hata Juma Lokole kaambiwa sasa albamu inaanza kuchochewa ndugu yangu. Kaongea kawashe moto, wewe si ndio mbea, kawashe moto huko.
Washa moto.
Na ni muda gani sasa wapo?
Mwezi mzima, mwezi mzima na inavyosemekanika kwa udadambu wangu, Zuchu anampenda sana Diamond.
Juma.
Kwa Zuchu naye akisema pigo chini kuna hatari ya kujinyonga.
Asikia oni, asikia oni.
Kuna hatari ya kujinyonga mtoto wa watu. Endapo Mondi
Hapo hapa si ndio kuna hatari hata kuvunja mkataba hata eti kisha achana.
wafanyeje?
Sitaki tena kukaa kwenye record label.
Sasa hapo si atalipishwa hela.
Kwa sababu nitaanza kumuonaje mwanamke ambaye atakuja tena kuishi na Diamond wakati mimi niko hapa hapa pia.
Awe na Mondi. Nipo pale kwake. Zuchu. Ila tu Mungu akusaidie jamani, kwa sababu mimi namjua brother alivyo, ni mwamba fulani ambaye hatabiliki katika maisha yake. Wewe leo ukajiona kwamba yes nimefika kwa huyu, nimeshafika kwa mwanaume huyu Mondi, kama wale wengine.
Nimewini.
Unajua bana, hata wanaume pia ni waongo waongo. Kuna uongo fulani hivi unajua mimi kiukweli nimetembea na unaanza mwanaume anakuambia sasa Mondi, namwambia Zuchu, nimetembea na wanawake wengi sana Zuchu, mimi lazima nikwambie ukweli. Lakini sijawahi kuona mwanamke kama wewe kwenye swala kama hili.
Mtoto watu anavimba kichwa.
Labda kitandani unaambiwa kwenye 6 kwa 6 Zuchu wewe ni fundi. Anayekufuata kwa mbali ni Hamisa Mobetto, lakini wewe ni fundi.
Aka jamani kanafiki.
Kwa hiyo la kidogo sasa.
Lazima mtaje dadako.
Yaani ila wewe Zuchu umewakalisha wote. Kwa Zuchu wewe, kwa Zuchu anakuwa anaamini yes hapa nimemkamata, lakini Mondi sometimes sio mtu wa kumwamini.
Yule ni msanii.
Sio mtu wa kumwamini. Yaani maisha yake ni ya kisanii. Kwa muda wote anaweza kupigwa chini. Kama ni kweli mnatoka kimahusiano, kuwa makini.
Kwa makini sana.
Yaani nyie na sisi mko mpaka vidole eh?
Diamond ali mpaka muone Zuchu.
Ah, ndio maana ile
Diamond
Diamond pia ali mpaka muone Zuchu.
Diamond hali mpaka muone Zuchu.
Ndio maana nani anasema kwamba Diamond akiwa na msongo wanamtumia Zuchu kwenda kupoza hasira za mwamba.
Atakiwa na stress, wanamwambia Zuchu nenda ukampoze.
Zuchu tu ndo anaweza kaongea naye. Na Diamond akwambia niteni Zuchu. Niteni Zuchu ndo anaweza, hakuna mtu kuingia, wengine tumieni email, wengine tu. Ila anaingia humu ni Zuchu.
Wengine wote.
Tumieni email ya kuniona. Labda Zuchu tu ndo free pass. Anaingia bila kuulizwa. Kwa wengine wote tumieni barua za maombi kuonana na mimi na nitatoa tarehe za kuonana nyie, au tumieni email.
Diamond ni kama vile baba wa WCB. Na pale WCB kuna watoto wengi sana wa kiume. Na mtoto wa kike yupo mmoja, Zuchu.
Okay.
Labda Diamond ameamua kumpenda Zuchu kama vile tu ambavyo ilivyo hata katika familia kwamba baba anampenda sana mtoto wa kike. Ndio maana watu wakapitilizia kwa mpaka wakasema ni wapenzi. Wenda.
Hamna, yule mpenzi. Unajua kumpenda tu mtu ni sawa ni normal, lakini unakuta yule ni mpenzi. Unataka yani ishapita hiyo. Kama Juma LOKOLE hajatuma kavumisha albamu ili nije nishushe nikitoka Nigeria mimi ngoma niitoe. Basi kutakuwa na kwenda ndani yake. Mimi naamini kuna unaweza hata kuna mchezo. Kwa zile zote ambazo nilikuwa nasikia toka mwanzoni kwamba Dida anajua mchongo wote afu anajifanya ajui, kwa sababu kama yeye ndo alimchukua Mama Dangote na Esma akapanda sio kwenda Bagamoyo kwa mganga ili Diamond aachiwe moyo alionao kupenda sana kumpenda Zuchu wautegue
Wakategua ile dawa ya Zuchu kwa Diamond.
kwa Diamond, kwa sababu inaonekana kijana ameshikwa, hajawahi kupenda hivi, ila kapenda kwa, yani kuna dawa pale kwamba yani wamembana sehemu kwenye mlango afu hana ujanja kutoka pale, yani anapenda. Kwa hiyo kwamba yani asipomwona Zuchu anahisi kizunguzungu.
Hali.
ali mpaka muone Zuchu
haya
Kawe nani hali?
karibu yake. Aya, chakula kipiti.
Nani hali?
Diamond.
Hiyo Diamond huyu jamani, Simba.
Yes, chakula kipiti mpaka muone Zuchu.
Hali?
Juma LOKOLE atafukuzwa kazi.
Acha. Wewe acha.
Amempigia simu. Mimi nachopenda Zuchu target ambayo ameingia nayo ni binti mdogo, lakini nahisi kama watu wa pwani wana mahaba fulani hivi ambayo
na Juma.
We juu, hebu wewe hivi.
ya tofauti kidogo.
Ha? Huenda hapo ndo pia ndo point ukuta.
Ila sasa mimi kadri Juma anavyozidi kuongea nazidi kuona huyu katumwa.
Sasa mimi nakuwa na wasiwasi huyo itakuwa ni kaambiwa kalipue.
Kwa sababu hawezi kuongea hivi bila ruksa.
Yeah. Kwamba Diamond hali bila kumwona Zuchu, alafu ni kitu cha uongo, yani hauna uhakika nacho.
Kwenye media yangu.
Bosi kabisa unamwambia hali bila kumwona Zuchu. Na hiyo skendo labda Diamond anamheshimu Zuchu kama msanii wake.
Alafu ni msanii wake ambaye yuko chini yake.
Ni mtu ambaye wanaheshimiana. Zuchu mwenyewe anasema kwamba mimi hakuna mwanaume yote ameweza kanigusa mkono pasipo ruhusa yangu mwenyewe, kwamba nishike hapa, nishike bega, nishike upaja, nishike kiuno.
Katumwa.
Bila ruhusa ya Zuchu anakuambia hakuna mwanaume yeyote, hata kama we Simba, Sallam SK, sina nani, yani yeyote hakuna haruhusi kumshika.
Huyu katumwa.
Katumwa albamu inatoka.